Naam, mtazamaji wa The Rain Media, karibu kwenye mbelingi mbelingi za kimichezo. Mbele yako niko na mzee Msabah, mzee wa Andalagije, mzee ambaye alisema Andalagije kuna jambo lake litamkuta. Niko naye kuelekea mchezo wa Simba Sport Club na Young Africans, mchezo ambao unaenda kupigwa tarehe 3, ni siku moja kabla kuelekea mchezo huo. Kwanza mzee wangu, asalamu alaikum.
Ya alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nina habari ndugu yangu?
Salama.
Mimi salama kabisa bwana.
Naona umeridhika sasa hivi na waamuzi.
Kwa mwamuzi yule alichezesha Zanzibar kwa kweli ni mwamuzi mmoja mzuri sana, na inabidi waamuzi wetu wa Tanzania wamuige yule. Bwana, ameonyesha mfano mmoja mzuri sana kwa marefa yetu hapa nchini, kuonesha kama yeye kweli ni refa ambao wa FIFA na ameonyesha ubora wetu wa FIFA. Kwa sababu marefa wetu wengi wa Tanzania hapa wako FIFA, lakini wakifika kule wanakuwa ni makamisa.
Wakifika FIFA
Wanakuwa ni makamisa, hawawi kwenye pitch. Lakini yule refa anakuwa kwenye pitch.
Na kuelekea mchezo wenu wa tarehe 3 pengine waamuzi mpaka sasa bado haijajulikana hii, na asilimia kadhaa hivi ataweza akatoka humu humu ndani ambao walisema waamuzi wa ndani akiboronga mtu anakula kipapai.
Na kama nilivyosema, tutatoa onyo kwa yoyote ambaye atacheza mchezo wa tarehe 3 akitafanya hivyo, tutampa onyo na dawa yake itakuwa iko jikoni. Hatutanii hiyo tunafanya, tunasema kweli. Bwana, hiyo tunaidhamiria kweli. Mtu atakuja kutuborongea mchezo wetu, basi si huyo sisi tunaye wa tarehe 3.
Wa tarehe 3
Lakini pamoja na hayo yote, nikiuzungumzia mchezo wa tarehe 3, sisi tuko tuna mgonjwa wetu ambaye alikuwa iko ICU nani kule Zanzibar toka mwezi uliokwisha. Kwa bahati juzi mgonjwa amefariki na alitiwa kwenye jeneza, na jana majira ya mchana mwili ulipokelewa hapa bandarini Dar es Salaam na amekwenda kuhifadhiwa ili wakingoja ndugu na jamaa wakusanyike siku ya Jumamosi, kila mtu aje kutoa pole yake na kuja kumwaga marehemu huyo, ili Jumamosi, Jumapili tayari kwenda kuzikwa kwenye uwanja.
anaenda kuzikwa Jumapili.
Anakwenda kuzikwa kwenye uwanja wa nani wa Samuo.
Meja Jenerali Samuel.
Ya ambao Jumamosi ndio itakuwa siku ya hitimisho yao, watu watafanya kumwaga na kila kitu, ila Jumapili ni kwenda kumzika.
Tusinene tukamala mzee wangu, hiyo Jumapili tarehe 3 hiyo dabi wanaitaka.
Najua naitaka. Bwana, ile ilikuwa Zanzibar, ile ilikuwa chachandu tu. Lakini shughuli zenyewe ndio itakuwa Jumapili.
Jumapili ndio itakuwa shughuli.
Naam.
Inasemekana nje ya uwanja mlishamaliza ule uwanja kwa kuna mchezo wa Tanzania au mchezo wa JKT dhidi ya KMC au kufanyika pale Meja Jenerali Isamuhyo, wakati tunajua kabisa JKT anatumia ule uwanja, kwa ule uwanja haukutumika, wakati wa kutumia uwanja wa KMC watu wakawa wanasema Simba Sport Club tayari alishasimika vitu vyake pale.
Hayo ni maneno ya watu. Hayo ni maneno ya watu. Walishajua kama kuna game kubwa inakuja Yanga na Simba, basi tusije tukauvuruga vuruga uwanja, ni kuuacha, sio tukacheze KMC, tuache wafalme wa nchi hii wana michezo yao waje wautumie uwanja huu.
Na sio kupandikiza vitu.
Hamna patikana, ni soka. Wameona dakika 120 jamaa zetu walikuwa hoi, ulimi mwatoka. Bwana, sasa ile ilikuwa chachando, kesho zenyewe itafanyika hapo Samuel.
Ni kweli Simba akiwa na mshikamano nje ya uwanja, Yanga hapati matokeo kivyovyote vile.
Hiyo uko sahihi ndugu mwandishi. Simba tuko na mshikamano mmoja, Yanga hawezi kupata matokeo. Na tukiwa na marefa kama yule anayecheza Zanzibar, Yanga hapa nchi hii apate matokeo.
Yule refa aliochezesha
Zanzibar, Yanga hawezi kupata matokeo hapa.
au ampe tena na dabi ya tarehe 3.
Wampe. Umeona ile? Ile ingekuwa marefa yetu wa Tanzania ile, refa angekwambia hapa no goal, Chama simama tuondoke. Matokeo kama yale alishafanywa Kibu uwanja Taifa hapa. Na Mdathiri alifanyiwa na beki wao Yanga mwingine nani yule Ninja, sio Ninja, sorry, nani Baka.
Ibrahim Bacca
Alifanya makosa kama yale nani Kibu, tena zaidi ya yale. Lakini huyu Kayoko na mwenzio na nani Ndarajijo wanakwambia pale no penalty, twende. Lakini ulimuona international referee yule alikuwa pale pale akaambia bana, no, hii ni foul, ni penalty. Kama utapata taarifa kama yule, Jumapili hapa Yanga uwanja Samuel hatoki.
anakufa nyingi sana.
Idadi yoyote, lakini hatoki. Tunahitaji pointi 3 na tunahitaji ubingwa nchi hii.
Mnahitaji point 3 kwa nguvu zozote zile.
Zote zile kwa hali na mali. Yule aliyozungumza kuwa Azam watulie, Nafasi ya pili tunawatengezea wao, hao kwa nafasi ya tatu. Sasa wao nafasi ya pili wanachukua wao.
Nafasi ya pili anachukua?
Watachukua wao, huyo anayezungumza anasema tutawatengezea Azam watulie, watu wachie sisi. Hawa Simba watachukua nafasi yao ya tatu. Sasa sisi yeye ndiye atarudi nafasi hiyo anayesema yeye.
Alama 5 ni nyingi kwa Young Africans duru ya pili.
Sio nyingi. Sisi tushaye kuchukua ubingwa, tuko tumezijua alama 7 hapa. Nadhani kipindi cha bado ulikuwa bado mdogo pengine.
Nilikuwa mdogo
Tulishazidiwa alama 7 sisi hapa na Young African. Na hakuna itegemea kama Simba tukaja tukashinda mechi zote na tukachukua ubingwa. Nadhani ilikuwa Simba tunacheza na Mtibwa. Nadhani ilikuwa Tanga. Young African, Yanga alikuwa Mbeya.
Yanga alikuwa Mbeya. Naikumbuka ile, nilisoma ile watu walienda na kanga kule.
Unaikumbuka ile? Ewa, unaikumbuka ile?
Naikumbuka vizuri.
Simba tulikuwa nyuma. Yanga ita draw tu.
Wapate.
Lakini uliona unyama aliyefanya Simba. Hizi pointi 5 ndogo sana kwetu Simba.
Ni ndogo sana kwa Yanga.
Sana kabisa, ndogo sana kwa mnyama. Ubingwa ni wa kwetu.
Ubingwa na pengine kwa Simba Sport Club kwa siku za hivi karibuni amekuwa na kiwango bora sana, hata morale ya shabiki imekuwa kwa hali ya juu, wanajiamini sana sana mashabiki wa Simba.
Ni wa kwetu. Tunajamii sababu tuna kikosi kizuri. Tuna kikosi kizuri. Ndani ya bodi ya Simba imetengenezwa kamati moja murwa sana, ikiwa chini ya kamando mpambanaji Bwana Swedi Nkwabi
Kaja kunyoosha Swedi Nkwabi.
kabisa, akishirikiana na uongozi wa bodi uliko pale pamoja na wanachama. Nkwabi amekuja kuleta nguvu nyingine pale, akiwa na ndugu yetu mwingine anaitwa huyu kijana mmoja anaitwa nani huyu? Limetoka kidogo jina lake, ambao ndio yuko na Bwana Nkwabi pale.
Wako pamoja wanashirikiana.
Wako pamoja. Bwana. Hao wamoja kuleta chachu kubwa ndani ya uongozi wa Simba. Unamwona ni kiongozi sio wa kukaa ofisini, wa kupanga mipango. Nkwabi ni kiongozi wa kuingia fronti ndani ya mapambano.
Anaingia moja kwa moja.
Anaingia mwenyewe, sio kutuma watu kama viongozi wengine basi nendeni, hapana, no. Anaingia mwenyewe. Tumepata mtu kama shujaa kama yule. Na ndio maana Simba tunafanya vizuri na tunaendelea kufanya vizuri.
Na kelele sasa hivi za Mangungu hatuzisikii kwa kuwa mnafanya vizuri.
Yule mzee nao alikuwa anamuonea onea tu, tukifungwa Mangungu, lakini tukamwambia mzee wa watu tulia. Utakuwa kama mwenyekiti, wewe zungumzia huku vijana waachie wae mbele waoneshe gurudumu hili. Mwenyekiti wetu yupo.
Na sasa hivi maneno hayapo tena, mnamtaka tena hata mitano tena mingine.
Huu ni mtizamo mwingine. Siwezi nikazungumza hilo kwa wanachama Simba kwa sababu kila mtu ana mtizamo wake na hatujui mwingine kama mwenyewe bado ana moyo kutaka kuendelea hapo baadaye au kuto kuendelea. Kwa hilo siwezi nikazungumzia.
Na mmempiga misumari mingi sana mwenyekiti.
Misumari aina gani hiyo?
Si misumari ya maneno, mwenyekiti hivi, mwenyekiti hivi.
Mwenyekiti kafanya nini?
Si kipindi kile mnapata matokeo mabaya mara tano mfululizo mna
Unajua kila mwanachama ana mtizamo wake na ana muangalio wake. Wote tuko sawa sawa. Bwana, hii ndio chetu, wengine hawamtaki Mama Samia. Na kuna wengine tunampenda Mama Samia. Hao wewe ulijui hilo.
Nalijua vizuri.
Sasa hata ndani ya Simba kwa wengine wanamtaka Mangungu, hamtaki Mangungu. Ndani ya Msafika kuna wengine hawamtaki engineer. Hao wewe hujui hilo na vile vile.
Lazima wawepo.
Sasa basi hiyo dunia nzima hiyo ni desturi ya wanadamu.
Tumemaliza mchezo nje ya uwanja kweli mzee wangu? Nipe kodi.
Mchezo hatumalizi nje ya uwanja, tunamaliza ndani ya uwanja.
Si tunaanza kwanza nje ya uwanja na sio nje ya uwanja.
Tunamaliza ndani ya uwanja. Sio nje ya uwanja. Sisi hatuna mambo kama hayo. Naam.
Yale maji mlionekana mnamwaga maji yana rangi rangi Zanzibar.
Unajua mtu unaweza kutengezewa hata juice. Unaambiwa unatakiwa unywe juice. Juice inakuwa nyeupe.
Juisi ile nyepesi sana mzee wangu.
Kwani juice inaweza ikawa nzito?
Nzito kidogo alau.
Hapana. Ukiweka juice nzito kwa kama ni chakula, utamfanya mchezaji tumbo inajaa, lazima apate juice ile kwenye mbamba.
Nyepesi.
Nyepesi ile. Ni mtizamo wa watu wengine tu huo.
Na maswala Simba ako nayo kabisa.
Na
Hayuko nayo hayo maswala Simba.
si watu wa football bwana. Sisi na wakitaka mambo hayo hapa ndio jikoni.
Wakitaka
Hayo mambo hapa ndio jikoni.
mnawapika.
Watakaangwa sio kupikwa.
Mambo hayo, mambo ya nje ya uwanja hayo.
Wakijaribu ile basi watapata cha mtema kuni.
Wakienda kuchimba chimba tu Meja Jenerali pale.
Hii sio kwa Mkapa alipochimba kwa Mkapa kile. Kule achimbi mtu.
Kule.
Kule atapigisha kwatu jasho yenyewe itawatoka, hamna kuchimba mtu kule.
Ila anasema wenyewe hakuna kinachoshindikana mbele ya mwananchi.
Anajua, najua. Lakini sio kwa Samuel.
Kwa Samuyo waondoe hicho kitu.
Hamna mtu kuchimba pale.
Hamna mtu kuchimba.
Itapigwa mpira imetulia.
Au utapigwa mpira itulia. Ule uwanja wa wanajeshi wa nchi wanalinda nchi, hawezi kuingia katika mambo ya ujinga ujinga kama hayo.
Sasa hivi ni geti moja tu la kuingilia, namna mageti mengine.
Ni hilo hilo, ni hilo hilo. Ni hilo hilo.
Wasije wakakimbia.
Watajua wenyewe. Tunamhitaji sana yule alivaa msuli akapanda ndege siku ile. Tunaomba msuli alishinda alivaa msuli kuna na Zanzibar, katakuja akarudi na bukta.
Mnamuomba sana.
Sasa tunaomba kule aje amevaa koti.
Sio msuli.
Akitoka kule atakuwa amevaa singlet. Naam.
Anaenda kupata moto.
Atakupata moto mwake.
Shukrani sana.
Asante sana.